Great I Am is here. We need to worship Him. We need to praise Him. The Lion of the tribe of Judah is here. The Lion of the tribe of Judah is here. The great I Am is here.
Fumbo ni kukuonyesha ng'ombe, kumbe na kuonyesha ibada za matambiko. Hilo ni fumbo. Fumbo ni kukuonyesha nyoka, kumbe na kuonyesha mchawi anayekutesa. Si unajua ukiona umekimbizwa na nyoka ukang'atwa, saa ingine ni Mungu anaweza kukuambia juu ya mtu anayekushughulikia, na saa ingine ukimpiga yule nyoka anageuka kwa mtu. Mtu mmoja alisema nilikuwa napigana na nyoka, ghafla nilipompiga yule nyoka akageuka akawa mtu ninayemfahamu. Maana yake Mungu aliongea naye kwa fumbo. Ni kama alikuwa anamuonyesha nani ambaye yuko nyuma ya mateso yake. Lakini alipotaka kumletea yule mtu alimletea kwa sura ya nyoka.
The great I Am is here.
Kwa akili zote na kuabudu kwa nguvu zote Mungu wangu. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo anakutazama. Ona kuabudu na kuabudu kwa moyo wote, na kuabudu kwa akili zote, na kuabudu kwa nguvu zote. Mungu wangu, uinuliwe mahali pa juu sana. Wastahili ewe Bwana mtakatifu, mtakatifu, wastahili ewe Nadi, takatifu, takatifu, wastahili ewe takatifu, takatifu, wastahili, wastahili ewe Mtakatifu, oh Bwana, nakupenda kwa moyo wangu wote. Ewe Bwana takatifu, takatifu. Hallelujah, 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 hallelujah. Kwa mwana kondoo uliyechinjwa kwa ajili yangu. Hallelujah, hallelujah. Kwa Simba wa Yuda ungurumaye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu, asante. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya sana wakati na majira ambayo umetupa karibia katika uwepo wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya sana wakati huu, asante kwa ajili ya kipindi ambacho kimepita cha kuhudumia madhabahu yako Na saa hii Bwana unaenda kutuhudumia watoto wako. Karibu nena nasi kwa lugha nyepesi ambayo kila mmoja atakuelewa. Nena nasi, tuko tayari kukusikia e Bwana, katika jina la Yesu, na tuseme amen. Amen. Karibu tena mbele za Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni Jumapili Bwana aliyoifanya ili tuweze kumwabudu na yeye aweze kukutana na maisha yetu. Bwana asifiwe. Basi karibu katika maneno ya Mungu kwa siku ya leo. Kwa Biblia yako, notebook yako pamoja na kalamu, tuweze kuingia mezani pa Bwana kula chakula chetu cha kiroho. Mwili wako unahitaji vyakula vya kawaida ili kuwa na afya, na roho yako inahitaji neno la Mungu ili kuwa na afya. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Tuko kwenye somo la tofauti ya kumwomba na kumtafuta Mungu. Tofauti ya kumwomba Mungu na kumtafuta Mungu. Ndilo somo tulilonalo. Waimbaji karibuni mkae. Haleluya. Mungu asifiwe. Tumeenda nalo kidogo. Somo la muhimu sana. Lengo ni kukuza viwango vyetu na shauku yetu ya kumtafuta Bwana. Mungu wetu asifiwe. Ili somo likiisha na likakuacha pale pale, ni sawasawa na mwanafunzi ambaye ameenda shule na akafeli. Mungu hawezi kukusogeza kabla hajalituma neno lake kukusogeza. Nimesemaje? Hatua yoyote Mungu anayotaka kukupeleka lazima aongee na wewe kwanza. Kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema, hulituma neno lake kuwaponya watu wake na kuwatoa. Kwa hiyo mahali popote Mungu atakapotaka akutoe, akusogeza, akupeleke mahali pengine, lazima liweko neno kwenye moyo wa Mungu litakalofunuliwa kwa ajili yako kwanza. Haleluya. Lazima liweko neno kwenye moyo wa Mungu litakalofanya nini? Litakalokuwa limefunuliwa kwako. Lile neno ndo limebeba mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu limebeba kile Mungu anataka kufanya kwa ajili ya mtu. Sasa kwa sababu wakati mwingine hatuwezi kwenda wote kama tulivyokaa hapa ndani, Mungu huwa anamkaribisha mmoja, anamsikizisha kwa niaba ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyesikizishwa akija mbele yako ni kama vile na wewe umesikizishwa. Kile Mungu anaongea ndicho Mungu hufanya. Mungu hajatangulia kufanya kabla ya kuongea. Hizo ni kanuni zake. Amesema hakika hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo kama kuna kitu Mungu anataka kwenda kufanya, lazima afunue kwanza. Na yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Chochote Mungu akishaongea kiko kwenye haki yako kukipokea. Ufunuo ni Mungu kudhihirisha kile ambacho majira yake yamefika kukutendea.
au kukujulisha mambo yajayo ambayo ana mpango kwa ajili yako. Tuko kwenye somo hili la tofauti ya kuomba na kumtafuta Mungu. Nitangulia kukuambia kwamba Mungu ana waombaji wengi, ana watu wachache wanaomtafuta. Ingekuta watu wengi ndio wanamtafuta Mungu na waombaji ni wachache, kuna mabadiliko makubwa sana yangekuwepo huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinachobadilika kwa kuomba. Kila kitu hubadilika kwa kutafuta. Nimesemaje? Huwezi badilisha kitu kwa kuomba. Unabadilisha vitu kwa kutafuta. Nilikuambia kuomba ni kuanzia dakika 1 mpaka dakika ngapi? 59. Yaani ukianza dakika 1 mpaka dakika 59 haujaanza kumtafuta Mungu, bado unaomba. Nayo sio maombi ambayo yanaweza yakafanya mabadiliko makubwa kwenye maisha ya mtu. Unapoanza kukabiliana na jambo kubwa, lazima utenge muda wa kutafuta. Kuna mtu ninaongea naye. Wakati Esther alipopata taarifa kwamba kuna uharibifu unaenda kutokea kwenye taifa lake, walitenga siku 3 za kumtafuta Bwana. Wangeweza kusema okay, tuingieni lisali moja tuombe. Mungu asingejifunua ndani ya lisali moja. Walitakiwa wakae angalau siku maombi ya kutafuta, angalau yawe sio chini ya siku 3 kuendelea. Msalimie mwenzako, mwambie huwezi kupata vitu vya thamani kwa kuomba tu. Mwambie nenda kina zaidi, tafuta. Kwa nini maisha ya watu hayabadiliki? Watu hawako tayari kwenye gharama ya kutafuta. Hapa Biblia inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtafanya nini? Mtaona. Mpendwa, Mungu hawezi kujifunua kwa viwango duni vya maombi. Ili Mungu ajifunue, lazima viweko viwango fulani vinavyomfanya ajifunue. Hilo tulishaongea kidogo. Leo nataka tusogee tuangalie juu ya faida za kumtafuta Bwana. Faida za kumtafuta na kumpata Bwana. Mwanadamu huhamasika na faida. Nimesemaje? Mwanadamu yoyote kinachomhamasisha kuelekea kwenye kitu ni faida anayopata. Mwanadamu yuko tayari kwa maumivu yoyote kama hicho kitu anachokiendea kina faida kwa ajili yake. Sasa watu wengi hawatafuti sana uso wa Mungu kwa sababu ni wachache wanaojua faida, na wengine wanaojua faida lakini hawatafuti ni walegevu. Ziko faida nyingi sana za kumtafuta na kumpata Mungu. Ziko faida nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kufanana na yeye. Ni ngumu sana kufanana na Bwana kwa kuokoka. Nimesemaje? Mabadiliko ya kufanana na Bwana ni mabadiliko ya kukaa na Bwana kwa muda mrefu. Wokovu unakupa uzima wa milele. Kutafuta kunakupa Bwana kuumbika ndani yako. Kuna mahali Paulo alisema, vitoto vyangu ambavyo nafanya nini? Nawaonea utungu mpaka nini? Mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Anaviita vitoto ikimaanisha ni watu walikuwa wameokoka. Lakini ni jambo jingine kuokoka, ni jambo jingine kufanana na Bwana. Kufanana na Bwana ni jambo lenye process. Kuokoka ni jambo la dakika moja. Ukishasali sala ya toba, wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sura ya Mungu kuumbika ndani yako ni hatua ya kukaa na Bwana. Mungu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Paulo alipoongea na Wakorinto anawaambia, sikunena na ninyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Anaongea na watu ambao wako ndani ya Kristo, lakini ambao hawajafanana na Kristo bado. Mungu asifiwe. Okay. Faida ya kwanza, sio ya kwanza kwamba ndio ya juu kuliko zingine, ni ya kwanza kwa silabasi za mwalimu. Mungu asifiwe. Jambo la kwanza, unayapata maisha yale ambayo Mungu amekuandalia. Kwa kusoma Biblia nimegundua kwamba kuna maisha ya aina mbili. Kuna maisha yaliyo dhahiri na kuna maisha yaliyofichika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ya mwanadamu yaliyo dhahiri, maana yake yale ambayo yanamtegemea yeye, na kuna maisha mengine ambayo yamefichika yasiyomtegemea yeye, ambayo yako kwa Mungu. Na yale yasiyo dhahiri ndio halisi kuliko yale yaliyo dhahiri. Mwanadamu ana maisha aina mbili, yaliyo dhahiri ambayo yeye ndio anayaendesha, na yale yasiyo dhahiri ambayo yanaendeshwa na Mungu. Na yale yasiyo dhahiri ndio halisi zaidi kuliko yale yaliyo dhahiri. Kitabu kile cha Amosi sura ya 5 mstari wa 4. Mwanadamu ana maisha ya aina mbili, yaliyo dhahiri machoni pake na yasiyo dhahiri machoni pake. Yale yasiyo dhahiri yanamtegemea Bwana, yaliyo dhahiri mara nyingi huwa yanamtegemea yeye. Na mara nyingi haya yaliyo dhahiri unaweza ukakwama. Yale yasiyo dhahiri yakifunuliwa huwa mwanadamu hakwami. Huwezi yapata maisha kutoka kwa Mungu ukakwama. Ukiona umekwama, uko kwenye maisha ya jitihada zako mwenyewe. Nimesemaje? Mwanadamu yote ukiona amekwama mahali, hayo maisha anayaendesha mwenyewe. Wakati Mungu yuko pamoja na wewe, hata ukikutana na bahari ya Shamu utapita, ukikutana na mto Jordan utapita, ukikutana na ukuta wa Jericho utaanguka, utarithi. Hakuna cha kumzuia Bwana wakati uko na Bwana. Ukiona umefika mahali umekwama kwenye hiyo safari, bado uko mwenyewe. Hakuna utakachokutana nacho katika safari na Bwana kikamshangaza Bwana. Kuna mtu naongea naye sasa, unaweza ukaelewa watu wengi tuko kwenye maisha ambayo tunayaendesha sisi. Maisha yanayoendeshwa na Bwana hayatakaa ya feli, maana Mungu hajawahi kufeli. Mungu asifiwe. Sema maisha yanayoendeshwa na Bwana, mwanadamu hawezi kufeli, maana Mungu hajawahi kufeli. Chochote ambacho Mungu yuko ndani yake ni lazima Kifanikiwe. Yaani kufanikiwa wakati uko na Mungu sio muujiza, ila kutokufanikiwa ndio cha kushangaza. Haleluya. Kuna maisha ambayo si ya kwetu, ni ya Mungu kwa ajili yetu. Na hayo ndio maisha halisi ambayo Mungu anataka kila mwanae aishi. Ila huwezi kuyaishi haya maisha zaidi ya kiwango ambacho umeshampata Bwana. Mungu asifiwe. Sasa unaweza kuelewa kwa nini Biblia inasema tafuta ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote. Maana yake kuna vitu ambavyo viko mahala ambapo ukifika hapo unakutana navyo. Mungu asifiwe. Ukiona umemtafuta Mungu na bado hujapata, usikate tamaa. Wamama, nitawaomba samahani, leo nitatumia pochi zenu kwa mfano. Naanza na pochi ya mama. Nataka watu watatu waje hapa karibu. Vijana watatu. Kwa nini namtafuta Mungu lakini hakuna kitu kinaendelea? Sema haya ni majira tofauti. Sema haya ni majira tofauti. Haya, ninaomba vijana watatu waje hapa. Wote wanamtafuta Mungu, wote. Haya, njooni wote, mnaanzia hapa. Wote mpo mnamtafuta Bwana. Nataka nikuonyeshe, ukiona mwenzako amefanikiwa, ni Mungu anakuhamasisha kwamba na wewe uko njiani kufanikiwa. Okay, hawa wote wanamtafuta Bwana, wote wameokoka na wote wako wanamtafuta Bwana. Wote. Ghafla huyu anaanza kufanikiwa. Unaona hawa bado, na inawezekana wanaabudu mahali pamoja, lakini hatuwezi kufanikiwa kwa majira yanayofanana, ila wote tutafanikiwa. Kwa hiyo wanaendelea sasa, wanaendelea, twendeni tu, wanaendelea kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana ni safari endelevu. Ukibaki hapo ndio utabaki na hiyo tu. Wanaendelea kutafuta. Ghafla na huyu na yeye majira yanamtembelea. Sasa amebaki upi? Huyu anaweza akavunjika moyo akiwaona hawa. Anasema mbona wote tunaomba pamoja? Mbona wote tunamtafuta Mungu pamoja? Mbona tayari hawa Mungu jamani, mimi nikoje? Kumbe Mungu anamwambia mwanangu, songa mbele. Twendeni tu. Wakati amechoka kabisa na yeye anataka kukata tamaa wao. Sasa tungeweza kupanga na zingine na zingine kwamba hawa watatu kwa kadri wanavyosonga mbele, huyu anaendelea tena kushika tena nyingine, na huyu anaendelea kushika tena nyingine, na huyu anaendelea kushika tena nyingine. Pale mwisho wa kutafuta ndio mwisho wa kushika. Hawa wangeishia pale, wasingekuwa na hivi walivyoshika mkononi. Sasa msalimie mwenzako, mwambie ukiona hujapata, mwambie songa, mwambie majira yanakuita pale mbele, mwambie majira hayako mbali, inawezekana ndio karibia unaingia kwenye majira. Kuna mtu ninaongea naye, hatuwezi kwenda kwa mkupuo, sio vitu tunafanya tunapata kwa mkupuo kwa mara moja. Lakini ukiona Mungu amemnyooshia mkono jirani yako, ni kama anakuhamasisha kwamba na cha kwako hakiko mbali na wewe. Msalimie mwenzako, mwambie majira hayako mbali sana. Hata kama unaona hujafanikiwa, mwambie ulishamuona mtu yoyote katika Mungu amefanikiwa, mwambie huyo ni ushuhuda wako. Asanteni wana wa Mungu, ninaomba na Mungu akawape kubeba hivyo hivyo. Kwenye madhabahu hakunaga mfano usio na maana.
Na ndio maana ukimtolea mtu mfano mbaya inabidi ubatilishe mabaya asije akamwandama. Haleluya. Okay, kitabu kile cha Amos sura ya 5 mstari wa 4. Kuna maisha ambayo hatuwezi kuwa nayo kwa jitihada zetu. Jitihada zetu zinatupa sehemu ya maisha, lakini kuna maisha mengine ni Mungu tu ndo anaweza akatupa. Umeelewa kitu nimeongea? Jitihada zetu zinaweza zikatufikisha mahali, lakini kuna aina ya maisha ni kwa Mungu tu tunaweza tukayapata. Nje ya Mungu huwezi ishi hayo maisha. Anasema, maana Bwana awaambie hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Awaambiaje wana wa Israeli? Nitafuteni mimi Bwana wenu nanyi mtafanya nini? Nanyi mtaishi. Haleluya. Kwa nini awaambia watu wamtafute nao wataishi wakati hao watu walikuwa wanaishi? Haongei na marehemu, anaongea na watu walio hai. Anaongea na watu wanaofanya nini? Wanaoishi. Lakini anawaambia nitafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaishi. Huu ni mwaliko wa kiungu wa kuishi maisha ya kiungu. Kuna aina ya maisha ambayo Mungu anataka watu wake waishi, ambayo hawawezi kuyaishi mpaka wafike mahali alipo. Ni kama anawaambia wana wa Israeli, hayo maisha mlionayo sio maisha ambayo mimi nimemaliza kazi, sio maisha ambayo mmefika mwisho wa kuishi. Kuna aina ya maisha ambayo mnatakiwa muishi. Hayo maisha hayako kwenu, yako kwangu. Nitafuteni nanyi mtaishi hayo maisha. Kuna level za maisha huwezi kuzifikia mpaka umempata kwanza Bwana. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna maisha unayo wewe na kuna maisha Mungu anayo kwa ajili yako. Kuna maisha yako kwako, kuna maisha yako yako kwa Mungu. Ya kwako mwisho wa jitihada zako ndio mwisho, lakini jitihada za Mungu huwa hazifiki mwisho. Unaweza ukajitahidi sana na ukafika mahali ukakutana na mstari ambao huwezi kuuvuka, lakini Mungu anapofunua yale maisha yake yatakupeleka mahala ambapo hata akili yako haikutarajia. Bwana anawaambia Israeli, nitafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaishi. Salimia jirani yako, mwambie tuna maisha yaliyofichika na tuna maisha tulionayo sisi yaliyo dhahiri kwetu. Mara nyingi maisha ambayo Mungu anayo kwa ajili yako ni yale maisha ambayo yamefichika. Anamwambia Koreshi, anamwambia nami Bwana nitatangulia mbele yako, nitalegeza viuno vya wafalme, nitafungua milango mbele yako, hata milango haitafungwa. Alafu anamwambia kwenye mstari wa 3 Isaya 45, anamwambia nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofanya nini? Zilizofichwa. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba kuna maisha yaliyofichika na kuna maisha yaliyo dhahiri. Yaliyo dhahiri yako kwako, yaliyofichika yako kwa Mungu. Kuna mali ambazo ni wewe unatafuta, kuna mali ambazo ni Mungu analeta. Zile zilizo kwa Mungu bado zimefichika, haziko dhahiri, na huwezi kuzipata mpaka umempata Bwana kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitendawili Mungu alichofanya. Mungu alifanya kitendawili, lakini nilipokuwa nikitafakari kwa nini Mungu afanye kitendawili cha aina hiyo, nikajua ni kwa sababu anajua mwanadamu yukoje, kwa sababu yeye ndo alimuumba. Maisha yetu Mungu aliyotaka tuishi huku duniani, tukiwa huku duniani, hajayaweka kwetu, ameyaweka kwa Yesu. Kuna mtu naongea naye. Maisha Mungu aliyokuandalia hajayaweka kwako, ameyaweka kwa Yesu kwa ajili yako.
Kwamba huwezi kuyaishi hayo maisha mpaka umeimarisha mahusiano yako na Yesu. Wana wa Mungu, tuko pamoja. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu ana utajiri kwa ajili yako, lakini hauko kwako mpaka umefanya mahusiano yameimarika na yeye. Kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 12. Unapofika mahali pa kumpata Bwana, unapata vilivyoko kwa Bwana. Kwa nini Mungu anataka tumtafute? Ni ili tuishi maisha aliyotuandalia. Kuna maisha wewe umeandaa. Kila mtu hapo ukimuuliza ndoto zake atakwambia ndoto zangu ni moja, ni mbili, ni tatu. Una ndoto zako na Mungu ana ndoto zako. Zile za Mungu ni kubwa kuliko za kwako. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma kitabu cha mtumishi wa Mungu mmoja. Alishapanga maisha yake yatakavyokuwa. Hakuamini aina ya maisha alionayo sasa. Kwenye maisha yake hakuwahi kuwaza kwamba ataendesha ndege. Lakini sasa hivi ana ndege tatu za kwake. Kiasi ambacho angeishi maisha ya kwake ya mshahara, labda angeishia kununua gari mbili au tatu. Lakini saa hii sio kwamba ana magari. Magari tu ya kwake ya kanisani yako 50. Mabasi ya kuleta watu kanisani yako ngapi? 50. Acha ya kutembelea, ndege za kwake sio za kanisa ziko tatu. Na wakati huo Mungu akimtafuta alikuwa anamwambia Mungu, Mungu ni kazi gani unaweza kunipa ya kunitosheleza? Unajua unaweza kuongea kwa uchanga eh? Nilisoma hicho kitabu nikashangaa sana. Unaweza kumwambia Mungu sentence hiyo? Alikuwa anamwambia Mungu, Mungu una kazi ya kunitosheleza. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua alifika mahali akafikiri ile kazi aliyokuwa nayo ndio ilikuwa kazi kubwa sana na ya standard ya maisha yake. Mungu ni kama aliamua tu kumuonyesha kwamba nina maisha zaidi ya maisha ulionayo wewe. Mungu asifiwe. Na alipompata Mungu, amefika kwenye level ya maisha ambayo inawezekana hakuwahi kuwaza tangu kuzaliwa kwamba angefika kwenye hayo maisha. Mungu ana maisha na wewe una maisha. Tafuta yale maisha ya Mungu. Mungu wetu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu ana maisha kwa ajili yako na wewe una maisha kwa ajili yako. Mwambie yapate yale ya Mungu. Na huwezi kuyapata maisha ya Mungu mpaka kwanza umemtafuta Mungu. Haleluya. Hicho kitabu cha Warumi 10 mstari wa 12. Alafu tutaenda kwenye Methali. Methali 8:17 mpaka 21. Biblia inasema, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa watu wangapi? Kwa wote wamuitao. Msalimie mwenzako mwambie Mungu ana utajiri kwa mtu mmoja, ana utajiri kwa wote. Lakini wote wanaofanya nini? Wamuitao. Sheria ni kufanya nini? Sema ni kumuita. Ukisikia Mungu akamwambia ita, sio kusema baba. Alimwambia Yeremia nifanye nini? Niite. Sio kwamba Yeremia alikuwa aombi. Yeremia alikuwa anaomba kama mtu wa Mungu yeyote anavyoweza kuomba. Lakini Mungu akamwambia, okay Yeremia, kuna mambo yamefichika huku, siwezi kukupa kwa kuomba, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mahali pa Mungu kufunua hazina za gizani Ni mahali pa Mungu kuingia, ni mahali pa mwanadamu kuingia kwenye hatua ya kuita au kutafuta. Mwambie mwenzako Mungu ana mambo makubwa ambayo hujaweza kuyaona. Anasema yeye ni Mungu wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwenye hili neno unaweza kusema utajiri kwa wote wamtafutao. Kitabu kile cha Mithali. Kanisa, siku tutakapoamka kwenye usingizi wa uvivu wa kumtafuta Mungu, tutavunja rekodi ya maisha tulionayo. Tuna watu wakiomba masaa mawili wanajisifu kwamba wameomba masaa mawili. Nilikuwa kwenye maombi masaa mangapi? Mawili. Nimeomba. Na kuna wengine kufikia lisaa ni nadra. Angalau Mungu akusaidie. Ukiweza kuomba kila siku lisaa kwa miezi 6, utasogea. Nakwambia kweli, utafanya nini? Utasogea. Yaani shika tu hiyo contract. Sio ile lisaa kwamba unaomba dakika 15 asubuhi, dakika 15 saa sijui saa ngapi, dakika 15 alafu unaunganisha unapata lisaa. Ni ile kusema Baba katika jina la Yesu, ukisema amina lisaa liishi. Ukishika hiyo contract kwa miezi 6, kuna mahali utasogea. Lakini ukitaka kuishi maisha ya ajabu, omba zaidi ya masaa 3 kwa kila siku. Ukiona hujafanikiwa, elewa ni majira hayajafika. Nakwambia ukweli, ukiweza kuomba masaa 3 kwenda 4 kila siku na ukaona hujafanikiwa, jipige kifua mwenyewe, sema mimi ni mtu mkuu sana, ni majira tu hayajafika. Haijawahi tokea mtu aliyemtafuta Mungu akawa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sema haijawahi tokea mtu aliyemtafuta Mungu na akampata Mungu na akawa wa kawaida. Mithali sura ya 8 mstari ule wa 17 hadi ule wa 21. Mungu anamwambia Israeli, nitafute nawe utafanya nini? Utaishi. Kwa lugha nyingine anamwambia Israeli, nina maisha kwa ajili yenu. Hayo mnaoishi ni chini ya viwango. Anasema nawapenda nipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukishamuona Mungu nini kinafuata? Utajiri na heshima fiko kwangu. Utajiri gani? Utajiri udumuo na haki pia. Msalimie mwenzako mwambie huwezi mtenganisha Mungu na utajiri. Msalimie wa kulia na kushoto mwambie huwezi mtenganisha Mungu na utajiri wake. Siri ni hii, pale Mungu alipo utajiri wake upo. Haijawahi tokea Mungu ajifunue mahali alafu vitu vyake visionekane hapo mahali. Kila aliyempata Bwana, ishara ya kumpata Bwana huwa inadhihirika kwa nje kwa vitu ambavyo Bwana atakuwa amempa huyo mtu. Anasema nawapenda wale wanipendao. Huyu ni Mungu anaongea. Anasema wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Anasema wakishaniona utajiri ni lazima. Msalimie mwenzako mwambie huwezi kumuona Mungu na ukabaki level ya kawaida. Hivi wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Unajua nitasikitika sana ili somo liisha alafu bado ukae hapo ulipo.
Kwa sababu Mungu anapoleta neno ni kama analeta mlango wa kutokea. Ni kama vile ule mlango ufunguke, uambiwe nenda kachukue vitu pale barabarani kwako, alafu uendelee kubaki huko ndani. Tudhamirie kumtafuta Bwana. Ukiona umemtafuta Bwana ndani ya miaka 5 na hakuna kitu kimebadilika, nirudishie hiyo Biblia na mimi nitampelekea. Nimesemaje? Kama utamtafuta Mungu kwa miaka 5 na hakuna kitu Mungu amefanya kwako, ninaomba niletee hiyo Biblia na mimi nitaenda kwa Mungu kwa uaminifu, nikwambie Mungu, sintafundisha hii Biblia tena. Lakini nakwambia utafika miaka 2 atakutokezea. Hivi kuna mtu ninaongea naye, msalimie mwenzako, mwambie huwezi mtafuta Mungu kawa wa kawaida. Unajua nina ujasiri huo wa kukuambia utafika miaka 5. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukishamuona Mungu tu utajiri unanukia. Utajiri na heshima haziko kwangu. Naam, utajiri hudumuo na haki pia. Matunda yangu yapita dhahabu, naam dhahabu iliyo safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Huwezi tembea na Mungu ukapata hasara. Msalimie mwenzako, mwambie ukiona hasara inakunyemelea, mwambie mtafute Mungu zaidi. Anasema faida yangu hupita fedha. Maana yake kuna faida inayotokana na Mungu. Mungu asifiwe. Kuna faida inayotokana na nini? Na Mungu. Anasema natembea katika njia za haki na katika mapito ya hukumu, niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Ni kiu ya Mungu kuwabariki watoto wake kwa mali kuliko watoto wake wanavyotaka. Kuna mtu naongea naye, yaani wakati wewe unatamani Mungu akubariki, Mungu anatamani akubariki kuliko unavyotamani kubarikiwa. Ila kwa kanuni moja, lazima umtafute na kumpata. Haleluya. Lazima umtafute na kumfanya nini? Na kumpata. Nazungumza juu ya faida ya kumtafuta na kumpata Mungu. Huwezi kuwa mtu wa kawaida. Amen. Sema siwezi kuwa mtu wa kawaida. Ngoja nikusemeshe jambo lingine ambalo sikuzungumza asubuhi. Ndio maana ibada mbili huwa zinapunja wengine. Ibada ya asubuhi niliishia tu kwenye hicho kipengele kimoja. Faida namba 2, huongeza kiwango cha kumsikia Mungu. Kumtafuta Bwana huongeza kiwango cha kumsikia Bwana. Moja ya kiu ya mtu wa Mungu ni kumsikia Mungu. Lakini huwezi kuisikia sauti ya Mungu kwa wazi kama hujamtafuta Mungu kwanza. Viwango vya kusikia vinatofautiana kwa sababu ya viwango vya kutafuta vinavyotofautiana. Kitabu kile cha Zaburi ya 29 mstari wa 3. Faida namba 2 ya kumtafuta Bwana ni Mungu kuwa kwako kwa dhahiri. Ni neema ya kuisikia sauti yake kwa dhahiri. Kwa kadri unavyomtafuta Mungu, Mungu anakuwa kwako kwa dhahiri sana. Zaburi ya 29 mstari wa 3.
Hizi ni faida tunazozipata wakati tunapomtafuta Bwana. Kwa kadri unavyomtafuta Bwana, kuna viwango unavuka ambavyo wengine hawawezi kuvuka wasiomtafuta Bwana kama wewe. Sauti ya Mungu inakuwa dhahiri sana kwa wale wamtafutao, tofauti na wale wasiomtafuta. Ni mapenzi ya Mungu sauti yake iwe kwa kila aaminie, lakini kuna namna sauti ya Mungu haiwi dhahiri sana kabla hujamtafuta. Biblia inasema kwenye hiyo Zaburi ya 29 mstari wa 3, sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Bwana asifiwe. Sema sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu yu juu ya maji mengi. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba kuna viwango ambavyo ukifika sauti ya Mungu inakuwa dhahiri sana kwako. Anapozungumza kwamba sauti ya Mungu i katika maji, sio katika haya maji ambayo tunayajua. Sauti ya Bwana i katika uwepo wake, kwa lugha nyingine. Naomba fungua kitabu kile cha Yohana sura ya 4 na Yohana sura ya 7. Nataka nikutofautishie mambo mawili hapo. Kama kuna kitu mojawapo kinachoweza kumsumbua mtu yoyote wa Mungu ni hali ya kumsikia Mungu kwenye maisha yake. Na huwezi ishi maisha ya Mungu usiyemsikia. Ni ngumu sana kuishi maisha ambayo Mungu anataka uishi kama hauna uwezo wa kumsikia Mungu. Biblia inasema kama wakiisikia sauti yake, anasema baraka hizi zote zitawafuata. Baraka za Mungu ni kiwango cha sisi kumsikia. Sauti ya Mungu i juu ya maji, lakini sio maji ya kawaida. Sema maji mengi. Sema maji mengi. Ametofautisha maji kwa kuweka kiwango cha maji. Angesema tu sauti ya Mungu hii katika maji, lakini baada ya kuongeza huo mstari wa C kwamba Mungu yu juu ya maji mengi, maana yake kuna viwango ambavyo tunatakiwa tufikie ili kumsikia Mungu kwa dhahiri. Kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 13 na wa 14. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye yeyote atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji niliyompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza juu ya maji kwa kiwango cha nini? Sema cha chemichemi. Haya maji yanabubujikia wapi? Sema uzima wa milele. Kiwango cha maji haya ni kwa ajili ya kumwezesha mwanadamu kuelekea kwenye uzima wa milele. Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. Unajua ukiona unalala maana yake wakala wa adui ameshakuweza. Msalimie mwenzako mwambie huwezi lala kabla hujawezwa. Ukiona unafunga macho maana yake kuzimu imeshakuweza. Halo, Bwana asifiwe. Fungua kitabu hicho cha Yohana sasa 7 uone tofauti iliyopo. Yohana 7, Biblia inasema sauti ya Mungu i juu ya maji, lakini juu ya maji mengi. Ameainisha aina ya maji ambayo unaweza ukasikia sauti ya Mungu kwa dhahiri. Kuna viwango ambavyo unatakiwa ufikie ili uweze kufikia viwango vizuri zaidi vya kumsikia Bwana. Mtu mmoja alinifuata akaniambia, hivi mtumishi, unaposemaga Bwana amesema au umeona, huwa unaonaonaje na unasikia sikiaje?
Nikamwambia, kwani wewe unanionaje? Akaniambia nakuona kwa macho. Na nikiongea unasikiaje? Akasema masikio yangu yananisikia vizuri. Akasema ndio hivyo hivyo. Ukishampata Mungu, ulimwengu wa roho unakuwa clear kwako, katika kuona na katika kusikia. Na ndio maana iliwapa shida wakina Miriam na Haruni, kwamba kwa nini Musa kila saa Mungu amesema, sijui ameona, inakueje? Mpendwa, viwango vinatofautiana vya kutafuta, na viwango vya kutafuta ndivyo vinavyoachilia viwango vya kuona na viwango vya kusikia. Wote ni wana wa Mungu na wote tunapendwa na Mungu, lakini hatuwezi kumsikia Mungu sawa wala kuona sawa. Tofauti sio kuokoka, tofauti ni kiwango cha kutafuta. Hivi kuna mtu ninaongea naye, unapomtafuta Bwana kwa bidii, kuna viwango Mungu anainua ndani yako. Ndani ya vile viwango ndiko kuliko na sauti yake na maono yake. Rafiki mmoja nilimwangalia nikapata changamoto. Unajua, usipokuwa na mtu anakufaya unaweza ukafikiri umefika. Na ndio maana mara nyingi ukitaka kufaulu, jifunze kwa aliyekwisha kufaulu kuliko wewe. Siku moja nikamfuatilia mtumishi wa Mungu mmoja. Nilipomfuatilia nilifika mahali nikasema, Mungu, hivi ndicho kiwango unataka tutembelee watumishi wako? Alikuweko mtu akamwambia juu ya mtu aliyoko nyumbani ambaye ni mgonjwa. Akamwita mbele, akamwambia kuna mtu nyumbani mgonjwa sana. Akamwambia kweli. Akamwambia na sasa hivi ninaingia nyumbani kwenu, ninaona nyumbani kwenu kuna picha fulani. Hiyo picha iondolewe. Sijui ndio ilikuwa mlango. Akamwambia iondoeni hiyo picha, ikaondolewa. Akamwambia ninaona kwenye friji. Akamwambia kwenye friji ninaona maji, alafu ninaona juice. Acha juice, chukua maji mpe. Unajua, akachukua maji akampa. Yule mtu alinyanyuka kitandani saa ile ile akaanza kutembea na kurukaruka. Ili ni challenge. Nikasema Mungu, ndio viwango ambavyo unaweza kumfikisha mtu kuona. Unajua Gehazi alifika mahali akaenda kwa Naamani kinyemela. Unajua Elisha alimwambiaje? Anamwambia roho yangu ilienda na wewe mpaka saa unapokea mzigo na kuona. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Washami wako kwenye kikao, wanapanga kikao. Jamaa anaingia kwenye kikao, kama anaingia anakaa pale, anaona kila kitu, anasikia kila kitu. Yaani kuna viwango ukifikia na Mungu, ulimwengu wa roho unakuwa kama ulimwengu wa mwili kwako. Vile unavyoweza kuona kwenye ulimwengu wa mwili ndivyo unavyoweza kuona kwenye ulimwengu wa roho. Vile unavyoweza kunisikia nikiongea ndivyo unavyoweza kumsikia Mungu akiongea. Wewe nikwambie, kuna saa Mungu anaongeleaga masikioni. Sauti ya masikioni iko clear kama ya kwangu inavyoongea. Kuna saa Mungu anaongelea hapa. Kuna saa Mungu anakuja kama wazo. Lakini ukifikia level ya Mungu kuongea masikioni clear, mpendo, Mungu akiongea utajua ni Mungu ameongea, dhamiri yako utajua ni dhamiri, na shetani utajua ni shetani, wala hakuna kujikwaa. Ukishaona unaongea unasema sijui ni sauti yangu, sijui ni mwambie mwenzako bado uko tete. Bwana asifiwe. Bado uko kwenye nini? Tete ya kumwendea Bwana. Ni kama Mungu anakuambia mwanangu, ongeza spidi.
Biblia inasema kondoo waijua sauti ya mchungaji. Mchungaji akiongea kondoo anamaki saa hiyo hiyo. Sauti ya Bwana hii juu ya nini? Ya maji mengi. Maanake kuna viwango ukifika vya uwepo wa Mungu pamoja na wewe, unamsikia Mungu clear. Kuna saa Mungu anaongea kwa mafumbo. Kuna watu wakifika mahali akiona mtu amekufa ni mtu amekufa na sio kitu kingine. Wakati Mungu akikufundisha kuongea, anaweza akakuonyesha kitu lakini anamaanisha kitu kingine. Kama alivyomuonyesha Farao kondoo, wanyama waliokonda na wanyama walionona, alafu walionona wakamezwa na waliokonda. Hili ilikuwa ni tafsiri ya miaka ambayo ni ya neema na miaka ya njaa. Lakini kuna mtu Mungu akimuonyesha picha ya mtu ni picha ya huyo mtu. Yaani Mungu aongee na huyo mtu kwa mafumbo tena. Ukifikia kiwango fulani, Mungu anahama kuongea na wewe kwa mafumbo, anaongea na wewe kwa dhahiri. Ila lugha za watoto wachanga mara nyingi ni lugha za mafumbo ambazo Mungu huwa anatafuta wapate ukalimani. Kwa sababu kuna mambo mengine Mungu akiongea na wewe dhahiri huwezi kuyabeba. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Wakati ukijifunza sauti ya Mungu, Mungu anaweza akaongea na wewe kwa mafumbo, lakini kuna level ukifika Mungu aongee fumbo tena. Ulimwengu wa roho unahama kwenye mafumbo, unakuwa dhahiri kwako. Lakini lazima ufike mahali pa maji mengi. Mwambie mwenzako fika mahali pa maji mengi. Sema tena, ni lazima nifike mahali pa maji mengi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 7 mstari wa 37 na 39. Nasema faida ya kumtafuta Bwana ni ile neema ya kuisikia sauti yake kwa dhahiri. Ni ile neema ya kuisikia sauti yake kwa dhahiri, ambayo huna tashwishi kwamba ni Mungu ameongea. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema kwa habari ya Roho ambaye wale wamwaminio wangempokea baadaye. Nachotaka nikuonyeshe kwenye sura ya 4 tumeona Bwana ni Bwana yule yule anaongea, lakini kwenye sura ya 4 ameongea kama chemichemi, kwenye sura ya 7 anaongea kama mito. Ni viwango tofauti ambavyo Bwana ameonyesha kwamba mwanadamu anaweza akatembea navyo. Kila mtu anaweza akaanza na kiwango kama chemichemi, lakini unaweza ukakua mpaka ukafika mahali pa mito. Sasa mito ndipo mahala ambapo ukifika Mungu anaweza akaongea na wewe kwa dhahiri. Sema sauti ya Bwana hii juu ya maji mengi. Sema sauti ya Bwana hii juu ya maji mengi. Sasa nini kinachokuza? Hebu fungua kitabu kile cha Zaburi ya 105 mstari wa 4 na 84 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kinachokuza viwango vya hilo daraja la nguvu za Mungu ndani yako. Nguvu za Mungu ndizo zinazompa mtu kumsikia Mungu kwa viwango. Ngoja nikwambie ukweli, unaweza usiwe nabii, lakini kuna mahali ukifika unakuwa wa kinabii. Nimesemaje? Yaani unaweza usiwe nabii kwa ofisi, lakini kuna viwango ukifika na Bwana unakuwa wa kinabii. Vile Mungu anavyoweza kuongea na nabii, ndivyo Mungu ataongea na wewe. Very clear.
Nguvu za Mungu zikiongezeka ndani yako, zinakuza sauti ya Mungu pia katika maisha yako. Nguvu za Mungu zikipungua, kiwango cha sauti ya Mungu kinapungua. Ukiona ulikuwa unamsikia Mungu sana na sasa humsikii Mungu, maana yake kuna viwango ndani yako vimepungua vya maji. Sauti ya Bwana hii juu ya maji mengi. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kinachoongeza nguvu za Mungu ndani ya mtu, zinazoongeza kiwango cha kumsikia Mungu, ni uwezo wa mtu kumtafuta Mungu siku zote. Kwa kadri unavyomtafuta Mungu, viwango vya nguvu za Mungu ndani yako huongezeka. Na viwango vya Mungu vikiongezeka ndani yako, viwango vya kusikia na vyenyewe huwa vinaongezeka. Bwana na akujalie neema ya kumsikia kwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 84 mstari wa 5 mpaka na ule wa 7. Anasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zi moyoni mwake. Mstari wa 7, huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Nachotaka uone kuna namna unaweza ukaendelea toka nguvu hadi nini? Hadi nguvu. Na kwa kadri neema ya nguvu za Mungu inavyoongezeka ndani yako, ndivyo kiwango cha sauti ya Mungu kinavyoongezeka kwenye maisha yako. Sema kumpata Mungu huleta udhihirisho wa sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Udhihirisho wa sauti ya Mungu uko pale ambapo umempata Mungu. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 12. Mungu anataka kuongea na wewe mambo mengi sana. Lakini hebu mpe Bwana muda wa kukaa na yeye. Msalimie mwenzako mwambie Mungu ana mambo mengi ya kukusemesha, lakini mpe muda wa kukaa naye. Mungu anapopata mtu wa kukaa naye, Mungu hana upendeleo. Lazima huyo mtu atajifunua kwake sana. Siri za Mungu ziko dhahiri kwa wale wamtafutao. Mungu yuko wazi sana kwa wale wamtafutao. Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 na wa 8. Kuna mambo Mungu anayatofautisha hapo. Anasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiweko nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo alivyo mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, naam, wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Nimekuambia kuna watu wamehama mahali pa nini? Pa mafumbo. Fumbo ni kukuonyesha maiki, lakini kumbe nyuma ya maiki kuna maana nyingine. Hilo linaitwa fumbo. Fumbo ni kukuonyesha ng'ombe, kumbe na kuonyesha ibada za matambiko. Hilo ni fumbo. Fumbo ni kukuonyesha nyoka, kumbe na kuonyesha mchawi anayekutesa. Si unajua ukiona umekimbizwa na nyoka ukang'atwa, saa ingine ni Mungu anaweza kukuambia juu ya mtu anayekushughulikia. Na saa ingine ukimpiga yule nyoka anageuka kwa mtu. Mtu mmoja alisema nilikuwa napigana na nyoka, ghafla nilipompiga yule nyoka akageuka akawa mtu ninayemfahamu. Maana yake Mungu aliongea naye kwa fumbo. Ni kama alikuwa anamuonyesha nani ambaye yuko nyuma ya mateso yake. Lakini alipotaka kumletea yule mtu, alimletea kwa sura ya nyoka. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Mungu anasema kuna level mtu akifika, Mungu hatanena tena kwa mafumbo. Anasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Mungu anaongea viwango tofauti vya kujifunua kwa watu wake. Kuna watu ambao Mungu atajifunua kwao kwa maono, kuna watu Mungu atajifunua kwao kwa ndoto. Mzaliwe mwenzako mwambie ndoto ni daraja la kawaida. Ukiota ndoto, hata ukiota ndoto 10 kwa siku, sio kwamba umekuwa wa kiroho sana. Msalimie mwenzako kumwambia hilo ndilo daraja la kwanza la Mungu kuongea na wanadamu. Na ukweli hili daraja mpaka wapagani wapo, wakina Nebukadneza wako hapo, wakina Farao wako hapo. Hilo ni daraja ambalo Mungu anatumia kwa watu wote, sema kwa watu wote. Alafu daraja linalofuata baada ya ndoto ni maono. Maono ni kwamba sasa angalau kuna hatua fulani. Maono ni yale mambo unaweza ukayaona hata kama uko macho hivi unaona. Au ukifumba tu macho hivi sio kwamba umelala unaona. Yayo yanaitwa maono. Ndoto mpaka ulale, hakuna ndoto bila kulala. Na ndio maana watu wengine Mungu akitaka kuwasemesha wanajisikia kuchoka choka. Nasikia kuchoka. Unajua unaenda mahali ukijiegemeza tu hivi usingizi tayari. Kumbe Mungu ni kama anataka akutokezee kitu. Ukiona hivyo kuza kiwango, mwambie mwenzako hicho ni kiwango ambacho Mungu anaongea na wewe, lakini sio kiwango cha juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uoti ndoto umeshaharibiwa. Nimesemaje? Ukiona kabisa uoti ndoto una shida kubwa ya kiroho. Alo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama basi, hata kama wiki inapita, hata kama ni mwezi, lazima angalau uote hata ndoto hii. Kwa sababu ndio njia pekee ambayo Mungu anaitumia kwa mtu wa kawaida kumfikishia message. Saa Mungu anapotaka kukusemesha, njia rahisi na njia ambayo Mungu ana uhakika kwamba message imefika ni ndoto. Ila sasa hivi watu wengi sana wameharibiwa kwenye kumbukumbu. Yaani shida ya watu wengi sio kuota ndoto, ni kuamka asubuhi na kuzikumbuka. Ongo kweli? Yaani unakuwa kama Nebukadneza, unakasirika kwamba hivi mbona ile ndoto unataka kuiunga. Unajua kwa nini adui amefanya hivyo? Adui anaelewa kwamba sehemu kubwa ya Mungu kwa mwanadamu kuongea ni ndoto. Na ametuma virus wa kipepo, wamekaa kwenye lile eneo la kutunzia ndoto. Wameenda wamekula pale. Kwa hiyo faili la kutunza kumbukumbu halipo. Msalimie mwenzako mwambie ukiona unasahau sana ndoto, mwambie faili la kumbukumbu limeliwa. Na Bwana Yesu na akalirejeshe kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana hata mambo yako ya kawaida Mungu atayapitishia kwenye ndoto. Kama kuna jambo la baya linaenda kukupata utaota kwenye ndoto. Kama kuna jambo baya linakuja kwenye familia utaota kwenye ndoto. Kama kuna jambo zuri linatokea kazini utaota kwenye ndoto. Ndoto lazima Mungu akupitishie maisha yako. Yaani kwa mwana wa Mungu aliyeokoka hakuna kitu kinatakiwa kimpate gizani. Angalau kwa hii lugha ya ndoto Mungu anaongea na kila aliye mwanae. Na ni hatua ambayo Mungu anaweza kaongea hata na wengine ambao sio wanae. Wewe mwenyewe unajua kuna ndoto zingine ulikuwa unaota kabla hujaokoka na zinakuwa. Mpaka ukielezea ndoto unasema wewe usiendelee tena kusema sema ndoto zako hapa. Unajua nabii yoyote ni nabii tangu kuzaliwa. Kwa hiyo ni kama tu Mungu ana activate baada ya kuokoka, lakini ile ishara ya kuwa nabii, nabii yoyote anaweza akaona hata kabla hajaokoka. Hivi kuna mtu naongea naye?
Unakumbuka mtu anaitwa Balaamu? Balaamu alikuwa nabii, lakini nabii ambaye hamjui Mungu. Ile karama ya kinabii ikawa inatumika kichawi. Ngoja nikwambie ukweli, ukiona mtu ni mchawi, huyo mtu mfungue. Shetani alichowahi ni nyota. Shetani hawezi kufanya kazi na mtu ambaye ni zezeta. Hivi kuna mtu unaongea naye? Kwani wewe ukitaka kumwajiri mtu unaajiri mtu wa aina gani? Mtu ambaye yuko active, mtu ambaye anaweza akafanya majukumu yako barabara. Ukiona shetani amemdaka mtu, huyo mtu ni chombo upande huu. Akakiwahi kabla Bwana hajakiwahi akaanza kukitumia. Wewe ukikutana nacho kifungue. Kikifunguliwa kizuri upande huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Balaamu anatoa unabii juu ya Israeli mpaka anatabiri juu ya nyota itakayotoka Israeli ambayo itaenda kumpiga Amaleki. Yaani Balaamu aliona mpaka kipindi cha utawala wa Sauli. Kumbuka Balaamu aliona kipindi ambacho hata wana wa Israeli hawajafika kwenye Kanaani yao. Lakini anaona mpaka miaka karibia 400 mbele na anaona akiwa mchawi. Hivi kuna mtu anaongea naye? Kuna mtu anaongea naye? Msalimie mwenzako, mwambie Mungu anaongea na kila mtu kupitia ndoto. Hili ni daraja ambalo Mungu analitumia kwa kila mtu. Hebu sema, Bwana Yesu, niondolee ile roho ya kusahau ndoto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe nguvu ya usahaulifu ambayo nikiota ndoto nikiamka asubuhi zimefutika kwa damu ya Yesu. Hilo faili la kumbukumbu naliuisha sasa, naliuisha sasa, naliuisha sasa. Kuanzia leo nitaota, nitakumbuka ndoto zote hata kama ziko 10, katika jina la Yesu. Amen. Sema akitokea nabii. Sema akitokea nabii, Mungu atasema naye kwa nini? Kwa ndoto. Maana ndoto ni lugha. Anasema nitajifunua kwake kwa njia ya maono. Lakini nachotaka nikuonyeshe, anasema sivyo kwa mtumishi wangu nani? Musa. Ni kama anaongelea mtu ambaye ameshavuka viwango fulani. Unapomtafuta Mungu kwa bidii, unahama level ya watu wa kawaida. Kuna mstari wa kiroho unauvuka, unaingia mstari ambao sio kila mtu anaingia kwenye huo mstari. Anasema kwa Musa, nitaongea naye waziwazi, sio kwa fumbo. Lakini ni vizuri uelewe kwa nini Mungu aongee na Musa kwa level hiyo. Kuna gharama Musa alilipa. Unajua tuna historia ya Musa tusiyoifahamu. Musa alikutana na Mungu akiwa na miaka mingapi? Yaani kumbe hamsomagi Biblia. Mungu alikutana na Musa akiwa na miaka mingapi? 40. Alienda na Mungu Misri akiwa na miaka mingapi? 80. Kuna miaka 40 tusiyoijua ya Musa na Mungu. Hatujui miaka 40 Musa na Mungu walikuwa na urafiki gani. Tunamwona tu Musa akifika Misri, miujiza mikubwa inafanyika, wachawi wanasarenda. Mpendwa, miaka 40 imeficha kitu ambacho hatujafunuliwa. Ukiona mtu anafanya mambo makubwa leo, usione leo, angalia jana. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Ukiona mambo makubwa yako kwa mtu leo, usiangalia aliko leo, angalia alikokuwa jana kusikoonekana. Ukiona daktari anafanya operation ya mtu leo mpaka unamchekelea, angalia miaka 7 nyuma ya kukaa darasani. Hakuna kitu kinachofanyika ambacho hakina gharama iliyojificha.
Ile miaka ya 40 ni miaka ya kimya cha Mungu na Musa peke yake. Biblia haijafafanua kwamba Musa hiyo miaka 40 alikuwa anafanya nini mpaka ikafika wakati wa miaka 80. Mungu anamtokea na miaka 40, anaenda Misri na miaka 80. Hii miaka 40 Mungu alifanya nini na Musa? Bwana Yesu asifiwe. Mpendo, huwezi fika mahali ukatikisa falme kama hujakaa sawa sana na Mungu kulikotokea. Ile Musa kuingia Misri mpaka wachawi wakatetemeka, mpaka nchi nzima ikajua kuna mtu anatembea na Mungu. Walikuwa wangapi jamani? Wawili. Tanzania tuna watumishi wangapi? Hebu Mungu atusaidie. Watu wangapi? Sema wawili. Wakatikisa ulimwengu wa roho wa Misri nzima. Na unajua mpaka wachawi wanaojulikana Ikulu maana yake ni wale ambao wamefanyiwa interview. Yaani ni wale makonkodi wa mikoa ndio wale ambao wanaletwa sasa kwa mfalme. Hao ndio ambao walipambanishwa na Musa, na bado wakapambana, wakainua mikono wakasema, Farao, hiki ni chanda cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tabia ya Musa ilikuwa ni tabia ya maombi, hata alipoitwa siku 40 hakuona shida. Wewe nikwambie, huwezi anzia siku 40 ghafla. Kaanze uone. Utakatika wewe hapo. Mchungaji mmoja kule Zambia wamemtoa kwenye mtandao. Alitaka kwenda siku 40, amefika siku ya 21 amekufa. Kwa sababu huwezi tu anza, hujawahi kufunga siku 7 unataka kuingia siku 40. Mwaka juzi nilipofika siku ya 50 niliona uhai unaondoka. Yaani niliona kama saa yoyote chochote chaweza tokea pale mlimani. Rafiki zangu wakawa wanakuja wananichungulia. Rafiki yangu mmoja yuko kule Moshono akawa anakuja anachungulia. Mtumishi, tumekuletea juisi. Nikamwambia mbarikiwe lakini sinywi. Mtumishi angalau. Siku ya 50 naona uhai unatoka. Musa sio siku 50, 80. Halafu Mungu akaenda huyu mtu kawaida. Mungu akasema no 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 no. Sio Musa, sio Musa. Sio Musa. Musa. Yeye mpaka na umbo langu. Sio tu kuongea. Sijawahi onyesha mwanaume mwingine, mwanadamu mwingine umbo, lakini la kwangu ataona. Mpendo, kuna viwango ukifika mbingu inavunja rekodi katika eneo la kujifunua kwako. Msalimie mwenzako, mwambie fika mahali mbingu ivunje rekodi kwako. Kujifunua kwa namna ambavyo haijawahi jifunua kwa mtu mwingine. Ila nisikuamshe hivyo alafu kaenda mlimani siku 80. Hatutaki msiba wa ghafla hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba kuna viwango ukimtafuta Mungu unampata Mungu kwa viwango ambavyo ni vya dhahiri sana. Vya dhahiri sana. Mtu mmoja anaitwa Rick Joyner. Rick Joyner alikaa na Mungu kwenye maombi ya muda mrefu, anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu. Siku moja Mungu akamwambia, okay, umenitafuta sana, njoo. Akampeleka mbinguni. Kati ya watu walioandika vitabu vinavyohusu mbingu, yule mtu aliandika vitu vya ndani sana vinavyohusu mbingu.
Anaitwa Rick Joyner. Mmoja ya kitabu chake aliyoandika ni juu ya utafiti wa mwisho au hila za shetani kwa kanisa la sasa. Nilipokuwa nikifuatilia maisha ya yule mtu, ni mtu wa maombi aliyekuwa na kiu sana na Mungu. Mungu akafika mahala akamchukua akampeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na kiu kubwa na ile kiu ikakusukuma kumtafuta Mungu, mbingu huwa inaitendea haki kiu iliyoko ndani ya mtu. Lazima Mungu ajifunue kwa level ambayo hajawahi jifunua kwa mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaweka wazi kwamba Mungu ana namna ya kujifunua kwa viwango tofauti kwa mtu mmoja kuliko kwa mtu mwingine, lakini ni kwa kiwango ambacho huyo mtu amemtafuta. Siku 40 mwanaume yuko mlimani, anakuja anakuta wanadamu wametengeneza ndama, anavunja, anarudi zingine 40. Ngoja nikwambie, hizi mbili 40 za pili hizi nafikiri ndo zilikuwa ngumu kuliko zile za kwanza. Unajua Mungu akikuita anakupa neema. Ukienda wewe, nimesemaje? Mungu akikuita gharama ni za kwake. Ukimwendea Mungu alafu anaenda wakati mwili umedhoofika, hajala siku 40, ghafla anaurudisha mwili ule ule tena siku 40. Mungu akasema huyu mtu sio mtu wa kawaida kwangu tena. Huwezi mtafuta Mungu kwa gharama ukawa mtu wa kawaida. Msalimie mwenzako mwambie huwezi kumtafuta Mungu kwa gharama ukawa mtu wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Viwango vya Mungu kujifunua hutegemeana na viwango vya mtu kumtafuta. Jambo la mwisho, kumtafuta na kumpata Mungu huongeza kiwango cha mtu kulindwa. Ngoja nikwambie, wote ni wana wa Mungu, lakini viwango vyetu vya kulindwa havifanani. Hivi kati ya Gehazi na Elisha nani alikuwa analindwa? Yale magari yalikuwa pale kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Gehazi au kwa ajili ya Elisha? Salimia mwenzako mwambie wote ni wana wa Mungu, lakini viwango vyetu vya kulindwa vinatofautiana. Kwa kadri unavyompata Mungu, Mungu huimarisha ulinzi wake kwako kiasi ambacho shetani kukufikia ameruhusiwa. Nimesemaje? Yaani kwa mtu ambaye ameshampata Mungu, shetani kumfikia huyo mtu amepata kibali mbinguni. Sio ile tu shetani anaweza akaja akakupiga vibao. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Zaburi ya 32 mstari wa 6. Unapomtafuta Mungu kwa viwango vikubwa, Mungu anakupa ulinzi kwa viwango hivyo hivyo. Mpendwa, nakwambia watashindana na wewe ila watashinda. Kiwango Daniel alichokuwa anamtafuta Bwana, hawakujua kiwango Daniel ameshapata ulinzi wa Bwana. Maadui zake pale kazini wakainuka, unajua wakafanya cha kufanya, lakini ulinzi aliokuwa nao hakuna simba alimsogelea. Mpendwa, hata kama kuzimu yote itainuka, kiwango cha ulinzi ambacho Mungu atakupa kinaweza kikanyamazisha na isikufikie. Haijalishi una maadui wangapi, kama umempata Mungu relax. Nilimsikia mtumishi wa Mungu mmoja alikuja hapa Arusha, anaitwa Seruro, anaitwa Morris, sio Seruro, Morris wa Kenya. Jamani, katapila la maombi, sijawahi kumuona tena tangu hapo. Nyoka aliingia nyumbani kwake, nyoka kobra mkubwa Sasa unajua nyoka hawezi kutembea kwenye simenti, lakini anatembea. Alafu alipoingia akavuta blanketi akalala. Wewe ungefanyaje? Baada ya muda anaamka, anamwambia niambie wewe ni nani? Umekuja kwenye nyumbani kwangu, umekuja kufanya nini? Kakamata hapa shingoni kwake. Alinena masaa 6. Alipofika masaa 6 akageuka akawa mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kijana lakini wa umri kidogo wakati huo. Laki ana neema. Msalimie mwenzako mwambie unajua Mungu yupo na anapatikana ukitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe nyoka aje mpaka mahali ulipo ulale. Wengine utakurupuka ufungue mlango. Wapo. Upige yoyo kwamba jamani njooni kuna nyoka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level ukifikia na Mungu, shetani akusumbui. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Yule ndugu Mungu alikuwa anamtumia kiasi ambacho kuna watu walikuwa wanamtafuta wamuue. Siku moja anataka kuondoka kanisani aende nyumbani, Mungu anamwambia panda pikipiki. Panda pikipiki, anakuta watu wako na marungu na mapanga yani akamwambia hawa ndio walikuwa wanakusubiria. Sasa amevaa element, kwani wanafahamu? Wanasubiri gari yake, kumbe amepita na pikipiki hapo. Wanamsubiri apite na gari, akupita. Ukimpata Mungu vita ni kubwa, lakini hakuna vita itakushinda. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie ukimpata Mungu vita ni kubwa pia, lakini mwambie hata aje shetani mwenyewe, nakwambia hawezi kukushinda. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani asikutishie nyau. Lakini kama una Bwana, kama una Bwana usijue. Bwana akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Hii hakuna. Mawakala wa shetani watajikusanya, lakini ni kwa hasara yao. Watashindana lakini hawatashinda. Salimia mwenzako mwambie mpate Bwana. Mwambie utastarehe popote utakapokuwa. Nakwambia watakuja kwenye kiti chako wanaloga, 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 wanaweka madawa. Wewe ukikalia tu hivi ana expire yote. Ashangaa mbona huyu mtu tulimfanyia nani kwenye kiti? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna uwepo wa Bwana ukitembea nao unazima nguvu za shetani kama vile moto unavyozimwa na maji. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Usijali juu ya wingi wa maadui. Zama katika kumtafuta Bwana. Haleluya. Maadui wakiongezeka wewe ongezeka kwa Bwana. Anasema kwa hiyo kila mtu mtaua na kuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Shetani hata kama atatapika maji, maji maana yake vita au majaribu. Hata kama vita itainuka ya aina gani, haitakufikia wewe. Na ukiona imekufikia imeruhusiwa. Kitabu kile cha Ayubu tukamalize tukaombe. Bwana atakuwa ukuta wa moto kwa kuzunguka. Atakuwa ukuta wa moto kuizunguka ile biashara yako. Atakuwa ukuta wa moto kuizunguka ile nyumba yako. Watashindana na wewe lakini hawatashinda.
Watashindana, wameruhusiwa kushindana, lakini hawatashinda. Kitu pekee kinachomnyima shetani kukuataki ni ulinzi. Nimesemaje? Sema kitu pekee kinachomfanya shetani asiweze kumwataki mtu ni ulinzi wa Mungu alionao. Hakuna mtu asiyezungukiwa na shetani. Nimesemaje? Nakwambia ukweli, hata kama uko jirani na Yesu kama pua na pumzi yako, lazima kuna saa shetani atakuwinda. Shida sio kuwindwa, shida ni kupatikana. Bwana na akakufiche ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tumalizie hicho kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, na mali yake imeongezeka katika nchi. Angalia agenda, angalia vitu statement shetani anatoa. Anamwambia Mungu, nimekuwa nikimtembelea Ayubu. Wewe nikwambie, sio rahisi nijue pale kwako kuna ukuta kama sijafika. Jamani, kuna mtu naongea naye. Huwezi jua kwangu kuna ukuta kama hujafanya nini? Kama hujafika. Shetani asingejua kwa Ayubu kuna ulinzi kama hajawahi kumtembelea Ayubu. Statement anaitwa hapo, anamwambia umemzingira huyu jamaa kwa ukigo. Maana yake anamwambia nyumba yake, watoto wake, mali zake, sinaka mahali pa kupitisha mkono. Namna pekee ya kupona na mishale na vita vya kuzimu ni kiwango cha ulinzi unachotembelea. Lakini kiwango hiki huimarishwa na viwango vya kumtafuta Bwana. Anasema tunapomuomba Bwana, sio tu kwamba Mungu anatupatia kile tunachoomba, lakini pia anaimarisha ulinzi wetu kwa ajili yake, ili adui anapokuja na majeshi yake asiweze kukudhuru. Sasa unaweza ukasema kama Mungu alikuwa anamlinda Ayubu, kwa nini Ayubu alipata shida? Endelea kusoma hapo chini. Ni Mungu mwenyewe aliondoa ule ulinzi. Tunapompata Bwana, upata ulinzi permanent. Viwango vyetu vya kulindwa vinafanana na viwango vyetu vya kumpata Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, nipe neema ya kuutafuta uso wako ili kukuza viwango vya maisha, kukuza viwango vya kukusikia na kuona katika roho, na kukuza viwango vya ulinzi wangu. Simama kwa miguu yako. Kwa nini Mungu anataka tumtafute? Ni hayo mambo matatu mojawapo kati ya mambo mengine yaliyopo. Mungu anataka tumtafute kwa sababu kuna aina ya maisha anataka atupe, lakini anataka saa zote tutembee na tudumu katika ulinzi wake, na anataka pia tuwe na uwezo mzuri wa kuona na kusikia kutoka kwake. Moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, nakupenda kuliko chochote, nakupenda sana, nakupenda sana, Bwana Yesu, Pinda moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, moyo wangu kwako,
Nakupenda kuliko chochote,
nakupenda Bwana,
nakupenda sana, nakupenda sana, Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Oh, moyo wangu kwako,
Moyo wangu kwako, moyo wangu kwako,
Baba,
nakupenda kuliko chochote,
nakupenda Bwana,
nakupenda sana, nakupenda
sana Baba, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nakupenda.
Kuna viwango vya maisha viko kwenye moyo wa Mungu kwa ajili yako. Kuna neema ambayo Mungu anayo, na hiyo neema ni kubwa kuliko unavyoweza kuifikiria wewe. Ikifunuliwa kwako utakuwa mtu wa tofauti. Ikifunuliwa kwako utakuwa mtu mwingine kabisa. Natamani ukakutane na hiyo neema binafsi. Maisha ulionayo sio hayo. Maisha ulionayo sio yale ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Yako maisha ambayo kwa kweli yako kwenye jitihada zetu, na ni vizuri kujitahidi, lakini yako maisha ambayo ni Mungu amekuandalia. Na Bwana anasema nitafute nawe utaishi. Utaishi nini? Yale maisha niliyokuandalia. Roho Bwana, najua una maisha ya mtu mmoja mbele za Baba ambayo unayo, na huyo mtu yuko hapa na moyo wake haujui tena cha kufanya. Yuko mama yuko hapa, moyo wake haujui tena cha kufanya, ni kama amefika mwisho. Mungu ana maisha kwa ajili yako. Mungu na akafunua ule mpango mzima alionao kwa ajili yako. Utaenda kushangaa yale yanayokwenda kukupata. Inawezekana umeshatembea na sasa unafika mahali unasema, Mungu, nataka kule, nataka yale maisha ulioniandalia. Kamtafute Bwana, Bwana atakupa kuyaona maisha ya ajabu aliyokuwekea. Kila boshete baba basuto. Najua naona mtu akitembea nje ya utelezi, anateleza tu, anajitahidi sana, lakini ile njia imejaa hali ambayo sio nzuri. Mungu na akakuondoe kwenye hizo njia ambazo zimebeba uovu.
Leka barosoto. Rika marekandorisato. Shelere babuti. Shendelirikatabasoto. Rebabose. Makababirebosoto. Shekabaribosoto. Sherebabu seterebakatorobosita. Sherebabobosita. Baba, achilia mwanzo mpya kwenye njia zake tena. Achilia mwanzo mpya kwenye njia zake tena. Achia mwanzo mpya kwenye njia zake tena. Likaborosata. Mikarabosotiribishanta. Shelerebebe soto. Sholororobobosesata. Makati masoto. Baba, kuna watu ninaomba funua yale maisha yako uliowaandalia. Kuna watu wamefika mwisho na hawajui cha kufanya. Funua yale maisha yao yaliyoko kwako, e Bwana. Ni saa ya pambazuko la Mungu kwako. Mungu hajatuma ili neno limrudie bure, na alitarudi kwenye kiti cha enzi mpaka limetimiza kila ambacho Mungu amelituma. Na lazima linyanyuke na mtu mmoja, na huyo mtu ni wewe unayenisikiliza. Bwana na akakunyanyue kutoka maisha ulionayo, akakupe kusogea. Wewe unayetafuta na malango ya kuzimu, wewe unayetafuta na roho za mapepo na majeshi ya pepo wabaya, ninaamuru ulinzi wa Mungu kuzunguke. Naamuru ulinzi wa Mungu kuzunguke. Naamuru ulinzi wa Mungu kuzunguke. Enyi malango ya kuzimu, achieni watu. Achia. Ninawachanganya kwa kuzimu, mchanganyikiwe. Changanyikiweni kwa kuzimu. Changanyikiwa. Ninawavua nguvu za kuzimu zilizoko ndani yenu kwa damu ya Yesu. Na ninawatenga na malango ya kuzimu na kuwawekea ulinzi wa Mungu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Aya kuzimu, tengana na haya watu. Ninawatoa kwa kuzimu, njoo rudini huku duniani na mwishi huku duniani kwa jina la Yesu. Njooni huku duniani. Njooni. Njooni huku duniani kwa jina la Yesu. Ninawaita njooni huku duniani. Tokeni kwa kuzimu. Tokeni kwa kuzimu. Haya malango ya kuzimu, achia watu hawa. Achia mabinti hawa. Achia mama. Ninawanyang'anya kutoka kuzimu na iwaachie. Nawanyang'anya kutoka kuzimu na iwaachie. Kuzimu, achia watu hawa. Kuzimu, achia watu hawa kwa damu ya Yesu. Ninawamiminia damu ya mwana kondoo iwatakase na iwatenge na kuzimu. Ninaondoa zile alama za kuzimu zilizoko kwenye miili yenu.
Na kwenye nafsi zenu, na kila cha kuzimu kilichowekwa kwenye nafsi zenu na kwenye miili yenu, ninakiharibu kwa damu ya Yesu. Sogezeni pale, endeleeni kuwafanyia maombi. Shere bakota. Sema Bwana Yesu, yale maisha ulioniandalia, yale maisha ulioniwekea, hakuna wa kuyazuia. Kuzimu haitazuia. Kuzimu haitazuia. Kuzimu haitazuia. Kuzimu haitazuia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu, hautazuia yale maisha niliyowekewa na Baba. Ewe kuzimu, hautazuia. Nilipokusudia na Baba kufika, lazima nifike. Lazima nifike. Lazima nifike. Bwana Yesu, ninakushukuru. Hebu omba ulinzi wa Mungu tu. Omba ulinzi wa Mungu. Sema Bwana Yesu, ninaomba ulinzi ili kuyafikia mapenzi yako katika maisha yangu. Ninaomba ulinzi juu ya vile vitu ulivyonikusudia mpaka vimenifikia. Ninaomba ulinzi na kisiwepo cha kusimama kuzuilia yale ulioniandalia akafanikiwa, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, naamuru ulinzi kwenye baraka za watu. Naamuru ulinzi kwenye maisha yao. Naamuru ulinzi kwenye vitu vyao. Naamuru ulinzi kwenye nyumba zao. Naamuru ulinzi kwenye kila eneo linalowahusu. Hawataharibiwa na kuzimu popote. Sherebe sato. Sherebe katarabosoto. Baba, asante kwa kuwasaidia watu kuwa huru kutoka kwenye malango yale yaliyokuwa yanadhibiti maisha yao. Na asante kwa yale maisha ambayo umeshawaandalia, ili neno lisikurudie bure Bwana, mpaka watu wameishi yale maisha waliokusudiwa waishi kutoka kwenye ufalme wako. Wabarikie kweli kweli e Bwana. Inua maisha yao kweli kweli e Bwana. Stawisha maisha yao kweli kweli e Bwana. Nuru yako ikang'ae mbele yao. Pambazuko lako likatokee kwenye maisha yao. Yale Bwana aliyokuwekea, yale Bwana aliyokuandalia, yale Bwana aliyowaza kwa ajili yako, hakuna wa kukuzuia. Ninatamka njia zako kufunguka, natamka milango yako kufunguka, natamka breakthrough. Kila mahali ulipokuwa umekwama, mkono wa Bwana na ukakupe kwenda mbele kuanzia sasa. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Katika jina la Yesu. Karibu kae.
The Lion of the tribe of Judah is here. The great I am is
Ukimpata Bwana, umepata maisha aliyokuandalia Bwana.
the Lion of the tribe of Judah,
Haleluya. Sema, nikimpata Bwana, nimepata maisha aliyoniandalia Bwana.
the great I am is here.
Utaweza kuishi maisha ya Bwana kabla hujampata Bwana.
We need to worship Him. We need to
Pastor, karibu.